Nimeiona video wakati Selemani Mwalimu akiwa anatambulishwa. Sasa ile behind the scene ilikuwa ni saa 9 usiku. Ally Kamwe anaonyesha kwenye simu yake pale, anasema hebu tizama hapo muda ni saa 9 usiku. Nilivyoona ile video nikasema basi ndo maana hapa ndipo ambapo Yanga wanawapiga gap Simba kwa namna moja ama nyingine. Kwanza nikajiuliza hivi huu muda saa 9 usiku kweli Mangungu asingekuwa sasa hivi amelala zake na koroma? Au vuta picha mzee wetu Clatous Magori sasa hivi angekuwa wapi? Muda huo angekuwa tayari yuko zake ndani amelala na koroma. Haya, Zubeda Sakuru, huyu Zubeda angekuwa sasa hivi yupo nyumbani na mume wake sasa hivi. Yaani Zubeda aache kuwa na mume wake nyumbani aje kuwa huku saa 9 za usiku au anasainisha tu mkataba. Kwa hiyo utagundua yani wapi ambapo Yanga amewapiga bao Simba. Ni katika mfumo wa mabadiliko ambapo kwanza vijana wana nguvu. Tukirudi kwa Mshindo Msolla ule kipindi kile alikuwa wanaanza kabato, walikuwa ndo level moja ile akina Msora, sio akina mzee nani, mzee nani wale kipindi kile Yanga walikuwa na bato kwa sababu walikuwa ni watu wa type moja, kwa hiyo wanawezana sana. Lakini sasa hivi ni zama zimebadilika, mfumo ni mpya wa uongozi, kuna namna ambavyo vijana wanajua namna ya kufanya. Yani sasa hivi ni yani kama kuna bato kati ya wazee na vijana. Kwa hiyo generation ni nyingine hii. Ni vizazi ambavyo damu inachemka, wanakuwa na ubunifu, wanajua nini wanafanya, wana nguvu, wana akili, kwa hiyo wanakuwa wako smart tofauti na wazee wetu. Sio kama na wadharau, wakina Mangungu, wakina Magori, tunajua kabisa wana mchango mkubwa pale Simba, wakina Trageni, wakina nani wote wana mchango mkubwa sana pale Simba na wameifanya Simba mambo makubwa sana. Lakini sasa hivi zama zimebadilika. Zama zimeshabadilika, sasa hivi ni zama nyingine tena. Kwa hivyo wanatakiwa waendane tu na mabadiliko, la sivyo watazidi kulalamika sana, wataumizana sana pale Simba Sport kwa sababu ya zama. Vijana bado wabichi, angalia kina nani huyu Engineer Hersi, angalia kina Ally Kamwe, angalia kina nani, wale wote walikuwa pale ni vijana wana nguvu. Wanajua nini wanafanya. Kwa mimi ushauri wangu ni nini? Simba wakubaliane tu na ukweli sasa hivi. Baadhi ya nafasi wawaachie vijana wafanye kazi, kwa sababu wana nguvu, wana uwezo na pia wanauelewa pia wa haraka. Sasa hivi sio kama sasa hivi kila kitu kipo wazi. Kwa ndio itakuwa njia rahisi ya kuweza kubato na Yanga. La sivyo Yanga atabaki kuwa hana mpinzani hapa ligi ya Tanzania. Hayo yalikuwa ni maoni yangu.